Yes, of course. Karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Huku Msuva kule Sankara Yanga, nisikize kwa makini by the way. Yanga inaendelea na hesabu za usajili kimya kimya, ikitaka kuboresha kikosi kabla ya kurejea katika michuano mapema mwakani, ikiwamo ligi ya mabingwa na ligi kuu, na kuonyesha imepania. Hivi unavyosoma kuna kigogo yupo njiani kwenda Ivory Coast kumaliza dili la striker wa ASEC Mimosas, yani Sankara Karamoko. Akili za mabosi wa Yanga ni kumtaka mchezaji huyo aungane na Fasta na Simon Msuva sambamba na nyota wengine waliopo katika kikosi ili kuleta baraa zaidi kwenye michuano inayoshiriki ikiwamo kombe la shirikisho la Azam yani ASFC, ikiwa na kipolo cha mechi za hatua ya 64 bora dhidi ya Hawks ya Njombe. Sankara ni ndiye mshambuliaji kiongozi wa mabao wa kikosi cha ASEC Mimosas Ivory Coast, akiwa pia ndiye anaongoza orodha ya mafungaji wa makundi ya ligi ya mabingwa na yupo kwenye hesabu kali za Yanga ili aje kwa msimu huu kuboresha safu za ushambuliaji wa timu hiyo. Yanga ilishafanya mazungumzo ya muda mrefu na Sankara na ikabaki hatua ndogo ya kwenda kumaliza dili hilo, na unavyosoma habari hii kuna kigogo yupo njiani kwenda Ivory Coast kumalizia dili hilo. Yanga ilibakiza hatua ndogo ya kukubaliana na klabu ya ASEC Mimosas ambayo mshambuliaji huyo alibakiza mkataba mfupi wa miezi kadhaa, ambapo wao walikuwa wanataka fedha ndefu kidogo wakilinganisha na ofa moja ya klabu ya Denmark iliyokuwa inamtaka mshambuliaji huyo. Rich Media nafahamu Yanga ndio wamemsuka Sankara kugomea dili hilo kutokana na klabu iliyokuwa inamtaka inacheza ligi ya chini zaidi na mshambuliaji huyo akaja. Yanga haitaki hadi fainali ya kombe la mataifa AFCON zianze kabla ya kumalizana na nyota huyo ambaye pia wachezaji wenzake wa zamani Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Yao Kouassi Attohoula ndio wamesukuma wakimsisitiza rais wa Yanga Injinia Saidi kumshusha jamaa huyo. Hesabu za Yanga ziko hivi. Mara bana. Inajua kuleta kwa Sankara ataweza kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuwa tayari wameshamsajili ASEC Mimosas, lakini mshambuliaji huyo mzawa Simon Msuva atamaliza kiu hiyo huku wataungana kwenye mechi za ligi kuu ya ASFC, kwani yeye hajacheza michuano ya kafu. Bana. Yanga inaona kama itamnasa Msuva basi itasaidia Yanga kwenye ligi ya mabingwa, kisha wawili hao watakutana kwenye mashindano ya ndani. Ujio wa nyota hao na kuungana na wachezaji wengine waliopo katika kikosi wataifanya Yanga itishe zaidi, kwani langoni ataenda kusimama Diarra Djigui Diarra, huku kulia akiwa Yao Attohoula Kouassi na kushoto Joyce Romanisa Mutambara, wakati mabeki wakati wanatarajiwa kuendelea kutegemea Dickson Job, Ibrahim Bacca kama sio nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Eneo la kiungo kutakuwa na Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua, huku Sankara na Muson na Msuva watasimama eneo la ushambuliaji wakisaidiana na Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki, wakati benchi litakuwa na nyota wengine ambao wamekuwa akiwatumia kocha Miguel Gamondi. Sasa atalazimika kukata wachezaji wawili wa kigeni akiwemo Hafiz Konkoni na Gift Fred wameshindwa kufanya maajabu. Ujio Msuva unaweza kula kichwa cha mtu kikosini akiwemo Crispin Ngushi, Dennis Nkane ambao wameshindwa kumshawishi Gamondi kumtumia. Subscribe kwa wingi ujipate habari zetu. Sikiliza kwa kile ambacho nimezungumza na cheki comment kwa chini zaidi sana kwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.